Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Kabila la Wata ni jamii ya watu wachache mno ambao wanapatikana katika maeneo kadhaa ya pwani ya Kenya na ambao wamekuwa wakihofia kupotea kwa utamaduni wao. Hata hivyo, mojawapo ya tamaduni ambazo zimeipa sifa sana jamii hii ndogo ni upangaji uzazi na kutumia mitishamba, ikiwa ni mbegu za mti wa kiajabu uitwao mturimturi. Mbegu hizi hutafunwa kavu kavu au ziliwe kwenye mchuzi. Mbegu hizi huenda zikapata umaarufu hivi karibuni, kwani taasisi ya utafiti chini ya makavazi ya kitaifa imekuwa ikichunguza uhalali wake mwanzo kwa tumbili na kuna dalili njema. Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Watha, Waata, Degere au Wasanye kama wajulikanavyo kutegemea eneo wanakoishi, ni jamii inayozungumza lugha ya Kioromo na ambayo kihistoria ilikuwa maarufu sana katika masuala ya uwindaji, kwani wanajamii waliishi porini. Kulingana na sensa ya mwaka 2009, jamii hii ilikuwa na watu 13,000 pekee. Lakini kando na idadi yao ndogo, sifa za jamii hii huenda zikawa maarufu zaidi hivi karibuni kufuatia kugunduliwa kwa mbegu hizi za mti wa mturimturi kama mojawapo ya dawa asilia za kutumika kama njia ya kupanga uzazi. Mbegu zenyewe ni nyekundu na hutafunwa au kuliwa kwenye mchuzi.
Si ilikuwa tunakaa msituni, alafu tukabahatika tukatoka nje kwa sababu ya nchi ilikuwa imepata utawali.
Tabu Barisa anayeishi kijiji cha Mabuani, kaunti ya Kilifi, ni mama watoto 9. Kwa mjibu wake, hakungekuwepo mbegu hizi, basi angekuwa na watoto wengi mno.
Mtoto wangu wa nne nilianza kutafuna mturituri nikiwa niko na mtoto wangu wa nne, na saa hii nikasema hapo nilipofikia watoto 9 wananitosha. Na saa hii yule mtoto wangu wa mwisho yuko na miaka 12 na mimi sina madhara yoyote.
Kulingana naye, baadhi ya waume hata hivyo hawaungi mkono upangaji uzazi huu kwa hofu kuwa jamii hii itatokomea kabisa. Kulingana na taasisi ya utafiti wa viumbe wanaofanana na binadamu, mfano sokwe, chini ya makavazi ya kitaifa, utafiti wa mbegu hizi ulianza mwezi Julai mwaka 2021 kwa kutumia mnyama tumbili.
Ni tembe tatu ambapo kwamba ukizitumia kama tatu basi unaweza kuzuia kupata ujauzito kwa miaka 5, dawa ambayo inazuia hormonal ile ovulation. Kwa hivyo unaweza hata ukamwaga debe zima pale, lakini ukawa mtu hatapata ujauzito. Kwa hivyo ni dawa ambayo iko na ndio imeleta kongamano kubwa hili la kuweza kufanya watu waweze kuelewa.
Tembe moja ina uzani wa miligramu 500 na inauzwa shilingi 1000.
India, kule India wamekuwa wakitumia mturituri kwa muda mrefu. Kule in UK wazungu pamoja na ile Asian community wamekuwa wakitumia dawa ya mturituri zaidi. Sasa tukasema, je, hapa Kenya inapatikana wapi? Ndio tulipokuja nikiwa karibu sana na ndugu zetu wa Wata community, tukaweza kupata hii mbegu na tukaenda kuifanyia utafiti especially kwa upande wa safety and efficacy.
Kwa mujibu wa Dr. Lewa ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani, bidhaa za mturimturi zitapatikana madukani hivi karibuni. Dr. Anisa Omar ambaye ni waziri wa afya kaunti ya Kilifi anasema kuwa serikali yake imeanza vilevile kuorodhesha mimea mingine ikiwa na lengo la kuifanyia utafiti.
Kuna madawa mengi ambayo yatakuja kugundulikana na nitasema director wetu wa Kilifi ameweka register yake ya kurekodi chochote kile mtu atakuja nacho kusema hii iko na value fulani, hii inatibu maradhi fulani, hii inafanya hivi. Tuna record hivyo na tunawasiliana na madaktari wenzetu huko Nairobi.
Lengo kuu la serikali ni kwamba ingependa kuona jamii imeweza kufaidika kutokana na elimu ya jadi ambayo wamekuwa nayo, ili waweze kufaidika.
Hiyo mti tumesikia mturi mturi. Mimi nimesema nitabeba chache kwa sababu lazima tusaidiane, si ndio?
Tobias Chanji.